Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona hilo ndilo jukwaa litakalotumika kwa ajili ya uzinduzi wa Operesheni 255 Katiba Mpya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uzinduzi wa operesheni hii utafanyika mjini Kigoma, mkoani Kigoma, katika viwanja hivi vya Mwanga Center, na unatarajiwa kufanyika kesho Mei 17. Na katika uzinduzi huo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akiongozwa na makamu mwenyekiti, akiongozana na makamu mwenyekiti ndugu Antipas Lissu, wanatarajiwa kuwa watu ambao wataongoza uzinduzi huo. So far tunaona huu ndio uwanja wa Mwanga Center ambao uzinduzi huo mkubwa wanasema utafanyika eneo hili. Mwananchi Digital tumefika katika eneo hili mkoani Kigoma, na lengo letu ni kukuonyesha hasa kinachoendelea katika uwanja huu. Kama unavyoshuhudia, hao ni baadhi ya vijana kutoka ngome ya Chadema wakiwa katika eneo hili kuhakikisha kwamba masuala yote ya kuandaa jukwaa hili, lakini pia mazingira yote ya msingi yanayohitajika kuwepo eneo hili linakamilishwa. Kama unavyoona baadhi pia ya viongozi waandamizi wa chama wameshafika katika mkoa huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Katika eneo hili pia tunaye mkurugenzi wa mawasiliano na itikadi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu John Mrema. Na muda sio mrefu tutazungumza naye kuelezea, atueleze walau kupata picha ya haraka kujua maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia asilimia ngapi, na kama kuna chochote kinachoendelea, endapo kujua labda kuna sare na nini vitu kama hivyo, tutapata majibu kupitia Mwananchi Digital. Karibu.
Sasa una aongee tu, hamna haja wewe hapo eh. Ah, na record.
Kwanza niseme kwamba eneo tulilopo sasa hivi ni eneo la uwanja wa mikutano unaitwa Mwanga Center, ambapo tunategemea kesho tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 tutazindua operesheni ya kitaifa ya ujenzi wa chama chetu inaitwa Operesheni 255, ambayo ni operesheni ya nchi nzima. Operesheni hiyo itazinduliwa hapa kwenye uwanja huu na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye atafika, tunamtegemea atafika kesho majira ya mchana kuanzia saa 6 mchana atakuwa amefika. Na wananchi wa Kigoma tunatazamia kwamba watakuja kwa wingi kama ambavyo wameshajiandaa muda mrefu kuja kusikiliza uongozi wa Chadema una mambo gani. Mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ataambatana na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu, katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, yeye tayari ameshafika Kigoma. Manaibu makatibu wakuu Benson Kigaila, Salum Mwalimu tayari wameshafika Kigoma, na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi ya taifa tayari wapo Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maandalizi yanafanyika. Uwanja huu kama mnavyouona ni ndio uwanja mkubwa kwa ajili ya mikutano ya hadhara kwa upande wa manispaa ya Kigoma. Kwa hiyo huu ndio uwanja mkubwa huu wa Mwanga Center, na tunategemea wananchi wa Kigoma watakuja kwa wingi na wataujaza uwanja huu. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha, niendelee kuwaalika katika mkutano huo tayari kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa operesheni hiyo na ujenzi wa chama chetu kuelekea mwaka kesho uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu mwaka 2025 na mapambano sasa rasmi ya kudai na kupata katiba mpya kwa ajili ya taifa letu.
Kwa mtu ambaye angependa kupata picha, uwanja huu unaweza kumudu kuchukua watu wangapi, na so far maandalizi yamefikia asilimia ngapi?
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri kama unavyoona nyuma ni jukwaa, na ndio sasa mitambo imewashwa kama unavyoona, jukwaa linapanda juu tayari kabisa. Maandalizi yameshaonyesha kukamilika na mitambo imeshaanza kufanya kazi. Kwa kukadiria, siwezi kukadiria kwa sababu watu watakuwa wamesimama. Kwa kweli siwezi kukadiria watakuwa watu wangapi, lakini tunategemea kwamba wananchi wa Kigoma watajaza uwanja huu. Kwa hiyo kukadiria nitashindwa, lakini kesho tutawaona wananchi wa manispaa ya Kigoma kwa wingi wao.
Umesema mwenyekiti, makamu mwenyekiti na viongozi wengine waandamizi wa chama watafika kesho. Dar es Salaam mpaka Kigoma ni mbali sana. Pengine mwenyekiti atawasili kwa njia gani? Karibu.
Ninapozungumza hapa, katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika ameshafika tangu leo asubuhi, tayari yuko Kigoma kwa ajili ya kuja kusimamia maandalizi haya. Manaibu makatibu wakuu wote walishafika siku kadhaa zilizopita. Makamu mwenyekiti wa chama tunamtegemea atafika leo jioni, na yeye anatokea Katoro kule mkoani Geita alikokuwa na mkutano wa hadhara jana. Kwa hiyo tunapozungumza yuko barabarani, tunategemea atafika hapa leo jioni. Mwenyekiti wa chama taifa yeye atafika kesho majira ya saa 6, kwa sababu yeye ataruka kwa helikopta kutoka huko aliko mpaka Kigoma. Kwa hiyo yeye atafika kesho na atakuja moja kwa moja kutua uwanjani eneo la mkutano, tayari kabisa kuzindua operesheni hii.
Kwa majina yangu naitwa David Chiduo, ni Jok kwa maana ya Operation Commander wa zoezi ambalo mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe anakwenda kuzindua kesho. Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa hili zoezi letu la uzinduzi wa operation yetu kubwa, si mimi ndo msimamizi wa zoezi hili katika ngazi ya jimbo la Kigoma mjini hapa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa kila mtaa kuhakikisha tuna watu wa kutosha. Tuna mitaa 68 yenye kila watu zaidi ya 10 huko chini kwa ajili ya kufanya usajili. Na watu watakwenda kulipia kadi zao, watakwenda kujisajili na tutafanya papo kwa hapo, tunatoa kadi papo kwa hapo za kidigitali. Kwa hiyo unapokuwa unalipia tunakuprintia na kadi yako hapo hapo. Kwa hiyo tumejipanga na ni operesheni kubwa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya chama chetu. Hii ni operesheni kubwa kuliko operesheni nyingine zozote. Kwa hiyo wana Kigoma wamejipanga, sisi tumejipanga kuhakikisha tunafanya hili jambo linakuwa kubwa sana.
2024 25 inakuja, Watanzania watarajie nini?
Kwanza Watanzania watarajie 2024 tuna imani kubwa sana kwa kupitia Chadema ni msingi kwenda kutengeneza nguvu kubwa sana ya ushindi, kwa sababu lengo letu ni kushuka chini kukiimarisha chama chetu. Kwa hiyo operesheni hii inakwenda kukijenga chama. Tunaamini tunakwenda kushinda kila vitongoji, kila mitaa, wenye viti wote wa vijiji tunakwenda kuchukua, wenyekiti wa serikali za mitaa. 2025 tunachukua madiwani, tunachukua wabunge na hakika kabisa tunakwenda kushinda kwenye nafasi ya urais.
Naitwa Francis Mangu, katibu wa Chadema jimbo la Kigoma Mjini. Operesheni ya 255 ambayo itazinduliwa kesho hapa ndani ya jimbo la Kigoma Mjini kitaifa, sisi wana Kigoma Mjini tumeipokea kwa ari kubwa, na kwa jumla uongozi wa jimbo tumejipanga vizuri katika kuhamasisha wanachama na wananchi wote ndani ya mji wa Kigoma Ujiji, na kwa hiyo tunatarajia kesho watu watajitokeza kwa wingi, kwa sababu tuna matumaini makubwa kwamba operesheni hii pamoja na mambo mengine mengi inakuja kutuimarishia chama ndani ya jimbo la Kigoma. Tumefanya mambo makubwa matatu. La kwanza, tumehamasisha umma wenyewe kuelewa zoezi linalofuata baada ya uzinduzi, kwa maana ya usajili wa kidijitali wa wanachama wa Chadema wale waliopo na watakaokuwa wapya. Na la pili, tumeandaa timu za kufanya nazo kazi za kutosha. Tuna jumla ya mitaa 68. Kwa hiyo tumeandaa watu watano kwenye kila mtaa, na hao ni watu 340. Tumeandaa watu wawili kwenye kila kata. Tuna kata 19, maana yake watu 38. Hiyo ni jumla ya watu 378 watakaofanya kazi hiyo ya kusajili wanachama na kuhamasisha watu wengi kujiunga na chama chetu. Kwenye ngazi ya jimbo tuna timu ya watu 25 ambao watasimamia hizo timu za chini kuhakikisha tunafika kila kona ndani ya mji wa Kigoma Ujiji. Na jambo la tatu, viongozi wenyewe tumejiimarisha kueleweshana kila kitu, na kwa sehemu kubwa usajili umeshaanza.
Mmeshayafanya sasa hayo yote, watu watarajie nini? Viongozi wa chama watarajie nini?
Viongozi wa chama watarajie kwanza tutafikia target ambayo wametupa, tutaizidi kwa zaidi ya 200%.
Unapozungumzia Chadema kwa Tanzania ndio unaongelea chama cha siasa, unaongelea chama kikuu cha upinzani Tanzania, lakini pia unaongelea tumaini kubwa la Watanzania. Watanzania wana tumaini kubwa sana na Chadema kuliko vingine wanavyofikiria. Na ukizungumzia Chadema Kigoma unaongelea chama chao katika historia ya nchi hii tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa inaanza mwaka 1995 tumeanza uchaguzi.
Sawa.
Ni mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kwanza kutoa mbunge wa upinzani, na mbunge wa upinzani wewe ni wa Chadema. Kwa wengine ni vyama nyemelezi. Sina hakika sana kama najisikia vizuri, lakini ukweli kwamba chama kinaanza kazi rasmi, na akisema inza natua maana yake ni chopa inatua, na chopa inatua maana yake kazi inaanza. Kwa hiyo wale ambao wanadhani tulikuwa tumelala, ndio kazi inaanza rasmi.
Umesema Kigoma ndio mkoa wa kwanza kutoa mbunge wa upinzani. Kwa mtu ambaye hafahamu, pengine wewe mkazi wa Kigoma unaweza ukamwambia ni mbunge gani na alitokea jimbo gani?
Alikuwa ni Dr. Walid Amani Kaburu, mbunge wa kwanza kabisa upinzani, tena sio Kigoma, Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia siasa za upinzani tunazungumzia Kigoma.
Hii ni Mwananchi Digital kutoka mjini Kigoma mkoani Kigoma. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.